Asante Kicheko. Huyo Mbunga na huyo mtoto wa mwenyekiti na hao wengine wote, yani nitawapoteza kimya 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 kama nyimbo ya Jemo, na hakuna mtu yoyote ambaye atajua ambavyo wanapotea.
Genge, genge, genge letu ah. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenge.
Alichachi. Astaki. Alichachi ndio kwa tumalize haya. Kwenda huko. Njoo tuyamalize haya. Afu muda wote umeduaa tu. Una chochote unachoongea? Ah.
Unajua hata mimi mwenyewe nimeshikwa na bumbuazi, nikawa sielewi kabisa nini kinaendelea.
Hey, hey, majirani! Aha, Kicheko na lana. Oh.
Wewe bwege njoo.
Nakuja, nakuja baba. Aha, weka golo unolono. Oh. Mpunga nawe unolono ji. Aha.
Kwa muda wote ulikuwa unasikiliza.
Amna baba, mimi masikio tu yana shobo, yana shobo kweli.
Umesikia nini?
Msinikazie hivyo basi, nitawaambia, acha niwaambie tu. Natia hii sheria bila shuruti. Labda tu niwaambie alichofanywa Alichachi. Yaani kile ni kitu kidogo sana kwa Mzidole. Yaani kampiga na kinyukia kidogo dogo.
Kicheko, usilete masiara. Usilete masiara na sisi hata kidogo. Sisi tupo hapa tunamtafuta mwenyekiti wetu kipenzi, tumuone yuko wapi, alafu anakuja kutuletea ujinga ujinga wako. Wewe. Wewe.
Samahani baba, mzee wa kazi. Hivi huo mwanya au mfereji?
Wewe.
Acha niwape habari nyingine. Haya masuala ya magenge, ndugu zangu, hebu acheni nayo, mtakuja kufa siku si zenu. Narabuku yule baba ana roho mbaya, ana roho ya kikatili, ana roho ya peke yake. Hadi Israeli mtoa roho anamuogopa, anamkimbia.
Nisikilize. Usitutishe kwa haya maneno yako. Umesikia? Nenda kamwambie sasa huyo Mr. Narabuku. Sisi hatumuogopi na tutamfanya kitu kibaya. Unaelewa? Umeelewa? Umeelewa?
Haiwezi masihara ukizingua mahala, mbona utafunga biashara?
Waone vile vibakashie vile wabaya. Mna bahati tu mmenikuta sina mudi. Mpenzi wangu kisokonoko leo hajanigia vitu, nikawapiga na stedi ya miuno mkokonoko kokono kokono kokono. Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Ji, aha, kwa Kicheko na lana.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care.
Vipi? Mbona hai hai mna kikao cha wanaume?
Kwa hiyo sisi wanawake.
Maana siwaelewi. Mara mpo huku, mara mpo huku, mara mpo huku. Ndio maana nimewauliza.
Afu wewe kihelele wewe. Wewe kihelehele wa Narabuku wewe. Tupishe tuondoke. Tuna mambo yetu sisi.
Kwa mambo gani? Mambo yashawashinda. Vipi? Jambo langu mmelionaje jana? Maana ilikuwa lele lele, jambo liko moto moto. Nililibeba, alafu sasa kwa taarifa yenu, lile jambo baba Narabuku hajatoa hata mia hiyo mbovu. Nilihangaika mwenyewe mtoto wa kike. Eh? Kisonoko mimi, kisonoko mpenda sifa, na mpenda sifa haoni hasara. Haupo? Vipi? Nikaeje hii? Ya moto?
Humanity is the first priority.
Wewe tupishe. Naweza nikakufanya kitu kibaya wewe, wewe, wewe. Nitakupiga mibanzi, nitakupiga mikofi wewe. Wewe. Hey.
Subutuni kunipiga hiyo mibanzi. Mmeshindwa kunipiga mibanzi gengeni, mje nipige hapa barabarani. Yamewashinda chumbani, mje hapa nje mtaweza? Hamna lolote.
Alafu wewe we kizabizabina wewe usiyekula ukanenepa wewe. Tupishe tuondoke. Tuna mambo yetu ya msingi sana. Toka njiani bwana.
Tena we utulie. Muone kwanza. Ulinishindwa chumbani utaniweza hapa? Dakika 90 zilikushinda utaweza dakika moja? Nyie wote niliwabeba, mlikuwa kimya. Saizi hapa ati ho, fyoko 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 fyoko. Hilo limewalamba.
Wewe usitutishe kwa Narabuku wako. Tutakufanya kitu kibaya hakijawahi kutokea na hujawahi kufanyiwa na mtu yoyote. Unatuelewa wewe? Unaelewa wewe? Wewe
Subutu. Tutakupiga wewe. Hey, na hivi hivi nilivyo hivi na bado hamwezi kunipiga. Kama wote nyinyi niliwachanganya na mkanishinda, mtanipiga sasa hivi? Hamwezi, labda mkalambe chuma. Na hata hicho chuma kenyewe nishakimaliza, maana vitu vyote nishaviweka hapa. Hamuoni ajabu? Eh? Dawa ya kuchoma mwenzenu niliomba ninywe. Sasa hizi eti tutakupiga. Subutuni, huu ni mtaa wangu.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. No. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msela. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala mbona utafunga biashara. Genge, genge, genge letu ah. Kusutana na umbe, ili genge ni bala.
Hakika Jojo, umejua kunikosha leo, umenifurahisha
Kweli umeridhika?
sana, nimeenjoy mpaka nimesahau ya jana.
Basi hongera mwenyekiti wa magenge yetu.
Mwenyekiti kama mwenyekiti, hakika pongezi zako zimekuwa za furaha sana kwangu. Mke wangu alitaka kunibania, kunipatia mambo yangu, hali ya kuwa anajisaulisha kuwa mimi nina toto zuri, toto la kidengestani, toto la Kizaramo. Mixa mtangatanga. Mbona ameula wachuya?
Haya sawa basi, hamna shida. Yaani hapa paoni kama kwako. Masaa 24 ukinihitaji wewe njoo.
Toto la Mama Zula, mbona umenishika nimeshikika mimi.
Haya,
Uwe na siku njema Jojo utamu.
naye pia mwenyekiti.
Napenda ukiniita hivyo, mimi napenda.
Kusutana na umbe, genge letu, hili genge ni bala, genge letu, ushiriki na kurogana, genge letu, wala they don't care, genge letu, Mola hukumu hali, genge letu, machafu yao wanayafanya, genge letu, kila siku tu yale.
Nakuona Jojo Utamu, ushatoka kutoa utamu kwa mwenyekiti wa magenge, unataka kwenda wapi sijui.
Kwa hiyo wewe kazi yako umbea na hicho ndio kilichokuleta hapa, si ndio?
Amna Jojo Utamu. Unajua nimeshuhudia tukio zima, wewe na mwenyekiti wa magenge Mr. Narabuku umetoka kumgaia utamu, unachungulia chungulia, umemtoa. Kwa hiyo na mimi niko hapo naomba utamu kidogo.
Hasa nisikilize nikwambie, hayo mazingira unayoyataka sikupi, na ukitaka kutangaza nenda katangaze.
Jojo Tamu, usifanye hivyo, dhambi hiyo. Nionee huruma kijana wa watu, na miezi 8 sijaona ndani, sijawahi kuchungulia, naangalia tu kwenye video. Usifanye hivyo hata kidogo tu, kichwa tu.
Hata wewe nisikilize, hiyo miezi 8 na upui wako, nyimbo ya Alikiba kwa hiyo.
Hilo. Nakopo. Kwa hiyo Jojo Utamu anajifanya mjanja, anajifanya yeye ana akili nyingi, hataki kunigea utamu.
Kwa hiyo kanisahau kuwa mimi ni king wa mtaa, eh? Mzee wa free delivery, daktari wa umbea. Aha, aha, kicheko unalana. Oh, oh. Sasa acha nikafanye free delivery. Na hapa lazima nikamwambie mke wake Mr. Narabuku.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala, mbona utafunga biashara.
Niache mimi.
Ji, usifanye hivyo basi. Twende basi edo. Mimi nikaenjoy bwana.
Hivi wewe umenikalisha zaidi ya masaa mawili na kusubiria wewe tu, ulienda wapi? Ulitegemea mimi nikae kae tu na ng'ang'aa macho, si ndio hivyo?
Unajua ji wangu, umbea free delivery. Alafu ujue ji mimi nakupenda. Na ndio maana mtaa wote wanajua kila kikaa ji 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 nakupenda mpenzi wangu. Twende bwana nikaenjoy, nipate raha ya dunia mwenzio. Umenikaba hapa.
Uende ndani na nani? Mimi huyo? Yaani kwa unavyoniona niende ndani na wewe au sijasikia vizuri? Na kibaya zaidi unataka kunikopa. Hivi kwa unavyoniona mimi ni wa kukopwa? Yaani na uzuri huu. Kwanza umeona nywele hii? Unataka kunikopa mimi? Sasa sikia. Kuanzia leo naomba tusijuane, na ukikutana na mimi njiani fanya kama unijui. Sijui unanielewa?
Amna ji wangu, wewe sio wa kukopwa. Mimi sio kwamba sina hela. Kuna mchoko fulani hivi au sikilizia ukitiki tu na kugea sasampa nyingi sana mpenzi wangu.
Tena kicheko koma. Yaani koma taratibu mpaka uzoee. Mimi sio level zako sawa? Wachezee hao hao wengine sio mimi.
Ji. Ji, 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 ji. Ji, umenifunza umasikini mbaya. Umenifunza umasikini mbaya. Yaani mimi kila siku nimekuwa kukosa utamu, kila siku umbea huu, umbea umenikosesha utamu. Kicheko unalilia yako sio yangu.
Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala, mbona utafunga biashara.
Mbona leo kumepoa sana? Kama mna mtu, ule demu uko wapi? Mimi nimalize. Kumbe mzee baba upo hapa eh.
Nara chizi we, kuba babake, umekuja kufanya nini kwenye nyumba yangu hali ya kuwa nimeshakupiga marufuku, hutakiwi kukatiza hata harufu kwenye mitaa yangu?
Mzee baba, mzee baba. Kuna delivery nimekuletea hapa. Umbea wa moto wa vinto vinto mtamu.
Taarifa gani hizo ambazo umezipata zimekuleta kwangu?
Acha tu nikwambie, Mbunga, Kagolo na yule mtoto wa mgombea mwenzako wanataka kukupindua, wanataka wao wakae kwenye genge. Tena wanataka kumpa yule kakao baada ya kumuona babao hawamuoni.
Eh? Una uhakika na hizi habari?
Na uhakika asilimia 899,099,000.
Hizi free delivery, kuna mtu mwingine yoyote umeshampatia?
Hapana, hapana, siwezi nikamgea mtu mwingine. Nimekufuata wewe nikwambie za moto. Hey, oh, huyu wa Victor G. Oho, kicheko unalono.
Na unalaana kweli wewe. Sijui nani kakulaani wewe. Ueleweki wa kiume wa kike, kazi za kike unazifanya wewe. Sasa nisikilize. Kwanza nakupongeza kwa kuniletea hizi habari, ila na kupiga marufuku, hutakiwi kukatiza kwenye nyumba yangu. Ukiwa na habari zozote, njoo gengeni niambie, tumeelewana?
Nimekuelewa Narabuku baba mwenye roho mbaya.
Ila acha nikupe kanyimbo kidogo. Wataweza kweli? Ah, wapi kushindana na wewe? Ah, wapi. Hata wakishindana matusi kukutana. Narabuku baba lao, Narabuku baba lao,
baba lao, Narabuku baba lao. Hao ni watoto wadogo na kwangu bado hawasumbui. Kwa hiki ambacho umekifanya, nikupe shingapi ukaburudike na uchangamshe damu?
Ah, wewe baba, hela yako siitaki, hela yako ya moto na kujua wewe. Taki hela yako kaka.
Umeiruka hiyo eh? Nikajua unapenda.
Mbaya mbaya hiyo. Ji, aha, kicheko na lono. Oh oh. Alhabibi, welcome to Ngoma.
Baya hiyo. Sasa ni hivi, changanya miguu yako, changanya marija, sitaki kusikia hata harufu yako kwenye mtaa wangu.
Ah, basi shehe wangu, nipatie hata maji.
Kanywe Dawasko.
Mama.
Asante Kicheko. Huyo mbunga na huyo mtoto wa mwenyekiti na hao wengine wote, yani nitawapoteza kimya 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 kama nyimbo ya Jemo, na hakuna mtu yoyote ambaye atajua ambavyo wanapotea. Kuba babake napenda.
Genge, genge, genge letu ah. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care.